Chama tawala.
Tukiachana na hayo Malala, mtazamaji, tuangazie taarifa ambayo ilikuwa na mushkil kidogo, na ni kwamba masaibu ya mchungaji Ezekiel Odero yanazidi kuongezeka baada ya mahakama kuzuia mpango wake wa kuandaa mkutano wa maombi katika kaunti ya Machakos. Kulingana na mawakili wake wakiongozwa na Danstan Omari, mhubiri huyo amepata pigo baada ya serikali kusema kwamba kibali cha hafla hiyo hakikuwa chake. Mchungaji huyo anachunguzwa kuhusiana na mauaji ya Shakahola. Kituo cha kupeperusha huduma za ibada zake mubashara kilifungwa kufuatia agizo la mahakama.
Kanisa lililoomba permit ya kufanya ile mkutano lilikuwa ni kanisa la Bishop Mwiru, kisha wakapata permit kwa jina la Bishop Mwiru. Ikakuwa kwamba Bishop Mwiru amemwalika Pastor Ezekiel kuja kama mgeni washirikiane katika ile kanisa. Kutokana hayo basi, ikasemekana kwamba Pastor Ezekiel hawezi fika Machakos sababu permit ilikuwa ya Pastor Mwiru.
When a permit that has been granted and then security, the police have been informed, the grounds have been secured, the tents and all those other items have been secured. And then when Pastor Ezekiel's name is mentioned that he'll be the guest there and the permit is cancelled, why isn't there mischief in it, really?
Zaidi ya wanafunzi 200.